Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey, yaani mumekuja, iko mambo gani hapa leo eh? Watu wa Busia, kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Busia. Asante sana kwa kutukaribisha Teso South. Sawa sawa. Na mimi nimekuwa hapa jana, niko hapa leo, kesho nitakuwa hapa Busia kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Busia County. Si tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kazi ndio itaendelea? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya hiyo kazi. Nimekuja jana kwa sababu ya mambo ya Bunyala Rice Scheme. Mnajua hiyo rice scheme tulianza zamani, ile flood mitigation program ambayo inatusaidia kupunguza mafuriko ndio tuweze kuzalisha chakula ya mpunga kule Bunyala ilikuwa imekwama. Na ilikuwa imekwama kwa sababu ya pesa kukosekana. Mwaka uliopita nilitafuta pesa, tumepata shilingi bilioni 2.9 ya kusukuma hiyo project ndio tuweze kumaliza. Na nilisema hivi, nataka mnisikize vizuri. Tulikubaliana ya kwamba miaka 60 baada ya uhuru ni makosa sisi kuagiza chakula kutoka nje. Chakula ya Kenya wakulima wetu watusaidie kuzalisha, na ndio tukapunguza gharama ya mbolea. Tuhakikishe ya kwamba mbolea inapatikana kwa bei nafuu, wakulima waweze kutusaidia kuzalisha chakula. Na ndio tukasema vile vile tunasimamia vizuri kilimo ya chai na sukari na hiyo ingine, ndio tukasema pia kilimo ya miwa tuiangalie kwa macho. Jumatatu nimekuja hapa kwa sababu sasa mambo ya Mumias tumenyorosha, iko sawasawa, mpaka bonus tunalipa. Ile imebaki sasa ni Nzoia. Mwaka huu mambo yangu ni kuhakikisha kwamba Nzoia, Chemelil, Muhoroni, Sony yote inafanya kazi, inalipa wakulima, inalipa wafanyikazi na inalipa bonus. Tunaelewana? Na pili, vile tunazalisha mahindi zaidi, vile tunazalisha chai zaidi, pia tunataka kuzalisha mchele ya kutosha. Bado tunaagiza mchele nyingi kutoka nchi zingine, na ndio tumesema vile tunaweka pesa kwa mradi wa kule Mwea irrigation, ndio tumeweka pesa sasa katika irrigation ya hapa Bunyala. Mimi nimeamurisha wale watu, tulianzisha hiyo kazi jana na wamezoea kuzembea. Nimewaambia mimi narudi hapa kabla ya Oktoba. Kama hiyo mpango bado haijakuwa tayari, yule contractor ataenda kuchoma makaa. Hakuna maneno mengine. Sijui kama tunaelewana bwana. Si kazi ni kazi. Kama mtu ameshindwa kujenga dikes aende achome makaa ama namna gani? So tumekubaliana, nimemwambia waziri wangu ambaye nisimamia yuko hapa, hiyo kazi nataka nirudi before October. Ile canal ya kilomita 9 pamoja na secondary canal pamoja na tertiary canal mpaka ekari 10,000 mpya ipatikane, tuzalishe mpunga ndio tupunguze ile tunaagiza kutoka Pakistan na mali ingine. Wakulima wa Kenya waweze kuweka pesa ile tunatumia kuagiza waweke kwa mfuko yao. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Leo tena nimefika hapa kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu ya hii Busia. Mimi nilikubaliana na watu wa Busia ya kwamba vile tuko na export processing zone Mombasa na tuko na ingine Nairobi, ile ya tatu tunaanza hapa Busia pale Nasewa. Sawa, pale Nasewa tumeweka shilingi bilioni 1 kuanzisha special economic zone, na mkienda pale mtaona sasa tumejenga, tutakamilisha before June, hiyo mpango itakuwa imekuwa tayari. Ndio tulete waegezaji hapa, badala ya nyinyi kwenda kutafuta kazi Nairobi ama kwenda Mombasa, sasa mtaenda Nasewa hapa, mwende mjipange hapo. Nyinyi watu wa Busia mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio sababu hiyo jana tena tuliagiza, tumeweka pale mambo ya affordable housing ili watu ambao wanaenda kufanya kazi Nasewa wawe na mahali ya kuishi. Nyinyi vijana hapa mko tayari ama hamko tayari?
Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari? Sikizeni. Hiyo Nasewa inajengwa pale, sio watu kutoka Mombasa na huko kwingine watakuja kufanya kazi. Ni vijana wa hapa Busia ndio wataanza hiyo kazi pale. Kwa hivyo nyinyi mjipange, muanze kutembea. Nyinyi mnajua network ya Nasewa iko wapi? Mnajua barabara ya kwenda Nasewa inaelekea wapi? Hata kama una bodaboda anza kutembea mguu. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Kwa sababu pale tunataka kutengeneza city mpya. Na pale nimesema ya kwamba sasa tutaweka mpango ya mambo ya conference, ya yale investor conference, watu ambao watakuja kuegeza hapa Busia na hapa Nasewa. Na nimeamrisha wizara ya barabara ijenge barabara kutoka Matayos mpaka Nasewa. Mambo ya maji iunganishwe, maneno ya stima iunganishwe, ndio kiwanda tujenge. Na mimi nataka mnisikize vizuri, sawa sawa. Mara nyingi mnazalisha chakula yenu hapa inaharibika, ama hamuna mpango ya sawa sawa ya kupeleka sokoni. Sasa pale Nasewa tumeweka pia County Aggregation and Industrial Park, mahali nilitembelea leo, ili muweze kukusanya mazao yenu mupeleke pale, tuwapatie common user facilities ya agro processing, ya value addition, ndio mazao ya Busia ipatikane kwa supermarket na ipatikane katika soko ya nje, kwa sababu imepangwa vizuri, imetengenezwa vizuri na mmefanyia hapa kwenu nyumbani Busia. Watu wa Busia mmeelewa? Ndio nimekuja hiyo kazi leo asubuhi pia kuipanga. Leo vile vile hapa Busia tumeanzisha ile program ya kuunganisha stima. Mimi najua watu wengi hapa hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Sasa nimeanzisha leo, tunaunganisha watu 20,000 wapya wa Busia County kwa mambo ya stima. Na tumekubaliana na hao wabunge, kila mjumbe anajua ni pesa ngapi iko kwa budget. Kila mjumbe anajua contractor ni nani. Na wao ndio watatusaidia kutuambia kijiji fulani iko giza, mahali fulani haijafika stima. Na ikikwama, tukimalizana na hii pesa tumewapatia karibu shilingi bilioni 1, awamu ya pili tutaongeza pesa ingine, ili wakati tunaunganisha stima Kenya, watu wa Busia wako katikati ndani yake. Ama namna gani? Tunaelewana? Ama nyinyi mnataka kuendelea na koroboi? Si mnataka stima? Tumesema stima isiwe ati ni starehe ya matajiri. Stima iwe haki ya kila Mkenya. Ama namna gani Busia? Tunaelewana? Alafu leo pia nimekuja mpaka hapa nikuje niangalie kwanza ile project ya hapa college yenu hii. Sawa sawa, Alupe. Kwanza nilisema tuweke block hapo, tumetoa shilingi milioni 80, naambiwa ya kwamba haijatosha. Sasa nimeambia PS yangu yuko hapa, akubaliane na Vice Chancellor, tuone pesa ngapi imebaki, niweke kwa budget, tumalize hiyo block ambayo tulikuwa nayo hapa. Ya pili, tulikubaliana ya kwamba watoto wetu wanaosomea hapa Alupe wanahangaika mahali ya kuishi. Si namna hiyo? Tumefanya procurement, sasa tuko na contractor ya kujenga hostel ambayo itachukua wanafunzi 900 ya kwanza. Sasa hiyo project hapa ndani ya mwezi moja nitatuma waziri wangu akuje aanzishe na tukamilishe, na ndio watoto wa college ama university ya Alupe wapate mahali pazuri pa kuishi, wasiende kuhangaika watekwe nyara na watu wengine. Nasikia kuna watu hapa wanatega watoto wa sasa nyinyi mtakosa biashara. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Alafu sasa nimekuja kwa hii mambo ya maji, kwa sababu hapa bado tunahitaji maji kwa wingi. Hii project hapa ni ilikwama zamani. Hapa kulikuwa na colonial dam, si namna hiyo? Sasa tumewapatia pesa milioni 470 ya hii project. Tutoe maji hapa, tupeleke hii maji iende, ngoja, tupeleke hii maji iende mpaka hii, tuweke university, tuweke Jakol, tuweke katika ward karibu tatu hapa katika Teso South, maji ipatikane, na tutaweka mambo ya last mile katika awamu ya pili, ndio tufikishe maji kwa nyumba ya wananchi wengi zaidi. So awamu ya kwanza Tunajenga damu na tunaweka ile pipe na hiyo pipe ya kilomita 12 ndio tuweze kuhakikisha kwamba maji inapelekwa mahali iko juu, ndio iteremuke na gravity iende kwa manyumba ya wananchi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ngoja. Hata kama iko daraja pole pole. Wewe unaniharakisha kwa nini? Ama namna gani? Huyu mtu anataka kuniendesha kama wheelbarrow. Mosmos, mosmos, wewe wacha story. Eh? Tumeelewana jameni? Si mimi niko hapa. Hiyo maneno yote nimepangia sababu pole pole. So hiyo maneno tuendelee namna hiyo. Watu wa hapa Teso South tumekubaliana. Na hiyo kazi ingine, mambo ya huyu mrembo wenu Mheshimiwa Mary Emaase. Na asante sana, mumenichagulia shujaa, mama wa nguvu ambaye ninashirikiana na yeye. Sawa sawa. Kidogo tu, ai, ananisukuma my friends. Hey. Simumwambie anipeleke polepole jamani. Eh? Si ndio? Mara amefika kwa gate ya State House. Nikikaakaa kidogo amepiga simu. Nikikaakaa kidogo ametuma message. Nikikaakaa kidogo ameweka WhatsApp. Ah, bwana. Ama ni nyinyi ndio mmemsukuma kiasi hiyo? Eh? Na ndio si mmeona nimefika hapa. Kwa sababu hii kazi lazima iende mbele. Tumekubaliana jameni? Sasa maneno ingine mingi ni mambo ya barabara. Pia huyu mama amenieleza mambo yenu ya barabara. Na nilimwambia pale nyuma kwa miaka 2 tumekuwa na matatizo ya uchumi. Lakini hiyo kazi sasa nimenyorosha. Ile uchumi ilikuwa imeenda kombo, sasa tumeweka laini. Ile inflation ilikuwa imefika 9, sasa tumeteremsha imefika 3. Ile interest rate ilikuwa imefika 20 something, sasa ndio hii iko karibu 12. Ile exchange rate ya madola ilikuwa 167, sasa tumeteremsha imekuja 128. Unasikia hiyo maneno? So hii maneno nimeweka laini. Sasa barabara yenu niko na pesa ya kutengeneza. So mkae polepole, nitafanya procurement tutengeneze hiyo barabara vile mnataka. Tumekubaliana? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Sawa sawa. Elimu ni kitu ya muhimu. Na mimi nataka niwaulize nyinyi kama wazazi, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote wanasoma. Mimi nimeweka pesa nyingi kwa kilimo, kwa mambo ya elimu, kwa mambo ya elimu. Nimeajiri walimu the highest in independent Kenya, walimu 76,000 wapya, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio sababu hiyo mimi nimesema ya kwamba wale watoto wa kutoka nyumba maskini wakipata nafasi ya kwenda TVET ama ya kwenda university wapate bursary 95%, ndio watoto wote wakuwe sawa. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaambie hivi. Sisi wote tumekubaliana. Nyinyi mnajua tulikuwa na mirengo. Tulikuwa na watu ya Azimio, tulikuwa na watu ya Kenya Kwanza, tuko na watu wa jamii hii, tuko na watu wa jamii ile, lakini kwa sababu ya uzalendo na umoja wa Kenya tumesema ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanya wananchi. Hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Tunataka tuungane kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio munaona Mheshimiwa Raila Odinga na mimi tumeungana tukasema wacha tuweke serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio shughuli yetu iwe ni kupanga maendeleo ya Kenya, sio kubishana mambo ya siasa. Mnasemaje watu wa hapa Busia? Mnasema tuungane ama mnataka tuendelee kutengana? Tuungane pamoja. Hebu nione wana wanasema tuungane tufanye kazi pamoja kabisa.
Si ndio jameni? Hapo kwa umoja ya Wakenya ndio tutapata kufaulu vile tunapeleka taifa letu la Kenya mbele. Hakuna haja ya migawanyiko. Na mimi nataka niwaambie wale viongozi wote wafisadi, wale incompetent, wale viongozi ambao ni wezi, wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea, ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa, ama mnasemaje watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego, ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares. Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Hakuna siasa ya uchuki na ukabila na kuwatenganisha Wakenya itafaulu Kenya hii, kwa sababu Wakenya wamekataa na sisi wote tumeungana na sisi ni kitu kimoja. Watu wa Busia, mnasema tuungane ama tutengane? Kabisa. Tuungane kabisa. Niungane na huyu Mary Emaase, niungane na Paul Otuoma na hawa viongozi wengine wote, tuwe kitu kimoja, tupange maendeleo ya Busia na maendeleo ya Kenya. Mimi nawashukuru sana, na hiyo kazi ndio mimi nitafanya. Wacha kwanza nimuite Mary Emaase yani aseme mambo yake hapa kidogo.